Kunapokucha kukiripotiwa na ongezeko la maambukizi zaidi ya virusi vya korona, ndivyo makali ya njaa yanazidi kuwakumba Wakenya walalahoi majumbani ili kufanikisha udhabiti wa msambao wa virusi vya korona. Hata hivyo, mashirika mbalimbali pamoja na wahisani wamejitokeza kuwasaidia wenyeji walalahoi kaunti ya Trans Nzoia, kama alivyofanya kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang, ambaye alimtembelea Mama Rosemary na ambaye ni mlemavu na kumfaa pakubwa wakati wa janga la korona.
Asante kwa wakubwa wetu, maana wamefika mahali hapa, commissioner pamoja na wageni wengine wakuu wa serikali. Wameleta mask, wameleta sabuni ya kuosha mikono, wameleta sukari, wameleta mchele, wameleta unga. Tunashukuru amenikumbuka, maana mimi ni mnyonge, amenikumbuka kutoka chini.
Mama Rosemary ni mama wa watoto 9 na mwenye umri wa miaka 67, ili hali ya uchochole inamsibu na kumtatiza kila kuchao. Hapa wito ukitolewa kwa watoto ambao wanatelekeza wazazi wao hasa kipindi hiki taifa linapokabili janga la korona na ulimwengu mzima kiujumla. John Opio ni kamanda wa Sipo kaunti ya Trans Nzoia.
Ni wakati wa kipekee mpaka watoto sisi wote tusimame na wazazi wetu, kwa sababu hali ya korona ni hali ambayo imekuja na itapita, na sisi watu wote wananchi wa Kenya na dunia mzima tutarudi katika shughuli zetu wa kitambo, ile vile tulikuwa tunafanya zamani.
Nimefurahia sana kuona Mama Rosemary. Hata mimi sasa nitakuwa kama mimi sasa ni mtoto wake, na hao watoto wake watakuwa ndugu zangu. Mali nitakuwa na uwezo wa kuwasaidia, nitawapatia support ile ambayo inatakikana.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang ametoa wito kwa Wakenya wenye uwezo mkubwa kuwafaa wale ambao hawajiwezi katika jamii.
Na ni ombi langu tu kwa watu wa Trans Nzoia ya kwamba wakati huu ambao tunapambana na virusi vya korona, tukizidi kuzingatia yale masharti ambayo yamewekwa, tusisahau kati yetu wale ambao hali yao iko ya unyonge kama Mama Rosemary, tuonyeshe upendo. Na upendo haiwezi kuonyeshwa kwa sababu mtu amekufa. Upendo inaonyeshwa kwa wale wako hai. Kwa hivyo ninaomba Wakenya tuonyeshe upendo kama Wakristo. Ukiwa na kidogo mingi, basi bariki ule mwingine ambaye ana.
Vilevile, wakazi wa Kapomboi eneo bunge la kwanza walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya muhisani Morris Kakai Bisau kuwafaa kwa kuwapa vyakula na vifaa vya kujikinga dhidi ya korona ili kuwafaa wakati mgumu. Nyuso zao zikiashiria masaibu ambayo yanawakumba kila kuchao kutokana na makali ya janga la korona. Walifika kupokezwa msaada wa kuwafuta machozi na madhila ambayo yanawakumba, mmoja baada ya mwingine wakisimulia masaibu ambayo yanawasibu.
Tulikuwa tumeathirika zaidi, hali ya maji imetumaliza hata vyakula vyetu ambayo tumepanda katika mtoni chemichemi. Sasa ni shukurani. Na hali ya corona hii tumefurahi sababu tumempa mask, tunashukuru.
Mimi na Angelina Malenya, mimi mmoja ni mjane, na ninashukuru vile mnanipatia blanketi ya kwanza, na ninasema muendelee hivyo, mutuendelee na kutukumbuka sisi wajane, sababu sisi ni wajane, hatuna vile tunafanya tena, nguvu ni kidogo.
Licha ya kuishi na uhalisia wa kuwa wajane, madhila ya mafuriko na makali ya njaa ndiyo ambayo inatawala ndimi zao. Hapa Kakai Bisau akieleza haja ya kina mama hao kutotelekezwa katika jamii.
Kwanza nyinyi kina mama wajane ni lazima tuwashughulikie, si ndio? Kwa hivyo kila mtu atapata barakoa, kuna mablanketi hapa, kuna sabuni hapa, kuna pia vile vinaitwa vifaa vya kupika, kitchen set, si ndio? Kwa hivyo mpate hivyo, tutazidi kuongea na wahisani ili kwamba wanapotupatia vingine pia tuwaletee.
Kadhalika, Kakai Bisau akiongoza shughuli hiyo ya usambazaji vyakula na malazi na kuwatembelea baadhi ya wakongwe, amewarai viongozi wa kisiasa kuzika tofauti zao za kisiasa na kushirikiana kwa pamoja katika kuwasaidia Wakenya ambao hawajiwezi kipindi hiki kigumu.
I would like to urge all the leaders, despite political affiliations, to come together and help our people. This is not the time to politic.
This is not the time to use relief items to politic and get political mileage. Too much advertisement is not necessary. I mean, in a nutshell, let's be our brother's keepers.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi ya Kapomboi Ben Mulipuko ambaye aliandamana na Bisau amesisitiza haja ya Wakenya kutilia mkazo sera ambazo zimewekwa na serikali katika kukabili virusi vya korona, hasa vizingiti vya kutosafiri.
Twashukuru serikali kuu, wale watu wako Nairobi wasifike Kitale, na wale watu ya Bungoma tunaomba pia wasikuje wapi? Kitale. Na wale wako Kitale tunaomba pia wasikuje Liavo. Ama namna gani? Sababu hii ugonjwa sasa iko.
Hayo yanajiri huku usambazaji wa vifaa muhimu katika kaunti ya Trans Nzoia bado ukiendelea kushika kasi, huku nalo shirika la UNHCR likitoa msaada wa godoro, vyakula, blanketi na vifaa vingine ili kuwafaa wenyeji wakati mgumu. Kwenye mkao na waandishi wa habari katika makao makuu ya County Commissioner kaunti ya Trans Nzoia wakati wa kukabidhi kamati simamizi ya masuala ya COVID-19 msaada wa vyakula, mwenyekiti wa kundi la kinamama la Trans Nzoia Women Movement for Change Jane Wasike amesema kwamba vyakula hivyo vinanuia kuwafaidi kina mama wasiojiweza na wakongwe.
Nzoia Women Movement sana sana tunataka kufikia yule mama ambaye ameathirika kabisa, ambaye hana mbele wala nyuma, ndiye ambaye tunapanga tufikie, tumpatie angalau chakula, maana ni vibaya umeathiriwa na hauna kitu ya kuweka kwa tumbo. Hatuna mingi, lakini kwa ile kidogo tunataka tufikie yule ambaye anahitaji, sana sana yule ameathirika sana na yule mzee ule miaka imeenda sana.
Vyakula hivyo vinalengwa kusambazwa kwa waathiriwa wa mafuriko eneo la Namanjalala ambalo liliathirika zaidi kabla ya kusambazwa kwa maeneo mengine ya kaunti. Vincent Sambiriri ni meneja wa Seneta Mbito.
Seneta akiwa kama chairman wa health amewajibika kuangalia maslahi ya watu wa Trans Nzoia, na tutaanza kwa sehemu ambazo watu wameathirika zaidi, na tutafanya kazi karibu sana na ofisi ya wana county commissioner.
Tuna plan kufikia over 1000 families. So tunaomba hata viongozi wengine pia washikamane na sisi, maana peke yetu hatuwezi.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amesisitiza haja ya Wakenya wenye uwezo mkubwa kuwafaa walalahoi ili kufanikisha kwa pamoja vita dhidi ya janga la korona.
Tafadhali tunahimiza watu wetu ya kwamba kupambana na COVID-19 ni kufuatilia njia za prevention, na watu wetu wale wako na njaa, wako na umaskini pia tuweze kuwasupport. Na hizo ndio njia ambazo zote tunafuatilia, na ndio tunapongeza hawa mama kutoa pamoja na mheshimiwa senator kutoa vyakula. Hiyo pia ni mapambano dhidi ya COVID-19. Sababu watu wakiwa wako wana stay at home, na basi wakipata chakula basi wata stay at home hata vizuri zaidi.
Vilevile maafisa wa polisi mjini Kitale hawakuachwa nyuma. Hii ni baada ya kupokezwa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona wanapotekeleza majukumu yao kutoka shirika moja lisilo la kiserikali mjini Kitale. Kumbukwe kila kuchao maafisa wa polisi ni miongoni mwa Wakenya walio mstari wa mbele kulemaza makali ya janga la korona kwa kuwashinikiza Wakenya kusalimu amri ya kutotoka nje majira ya usiku. Hivyo usambazaji wa vifaa hivyo utapiga jeki utendakazi wao. David Mategwa ni mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Trans Nzoia.
We as the Police Sacco board and the management, we decided to do this to make sure that we caution our members over this pandemic. We have reduced also interest rates on our loans, existing and the new ones, to make sure that we make sure that our members are also cautioned. They have something also to put their foot on the table.
Aidha amesema kwamba kando na maafisa wa polisi kufaidi na usambazaji wa bidhaa hizo muhimu, Wakenya pia watafaidi na mpango huo.
Almost 102,000 members, staff. So those are the people we are targeting, and we are targeting not only them. Where we donate this, we also donate the members of the public, the people we are around with them, the community. We are concerned also with the community. So we also distribute to them.
Ni hatua ambayo imepongezwa na kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Ayub Ali Gitonga.
These are masks.
Which are reusable. We've got sanitizers. We've also got some gloves that will be used during our performance of our duties. We appreciate the kind gesture that you have to have thought of us at this great time where everybody is on the run to curb this pandemic of coronavirus.
Ni pongezi ya sako wahisani ambao wanajitokeza kuwasaidia Wakenya wasiojiweza kipindi hiki kigumu. George Etyang, makala maalum, kaunti ya Trans Nzoia.
Shirikiane, shirikiane.